Kupitia ofisi ya Buguruni tulipandisha levo watu 20. Piga makofi. Watu wangapi? 20. Wale walioko Rufai jana nilisema uvae vizuri, leo tuna safari ya kwenda wapi? Makao. Tukishamaliza hapa tunachukua gari hapo tunaenda. Na hakuna kitu chenye thamani kwenye hii biashara kama utii. Nini?
Utii.
Wewe ratiba yako ikoje?
Viral.
Mtu leo akikuchukua akikwambia nisindikize hata Kariakoo, unamwambia sawa, maana hauna ratiba. Hauna nini? Hauna ratiba wala hauna malengo. Halo? Niwaambie tu, Eternal International pesa ipo tena ya kumwaga, na kazi yako moja tu ni kutoa taarifa. Huo mdomo wako ndio duka lako. Ukishindwa kufungua mdomo, my dear, mwisho wa mwezi una saini 10,000. Jipigie makofi. Mbona hampigi? Mmenielewa? Eternal International duka lako ni nini?
Mdomo wako.
My dear, kuna wale wasema mimi nina aibu. Mimi na nini? Aibu. Hivi unaonaje aibu leo uchekwe ukiwa msichana? Si bora uchekwe ukiwa msichana kwamba unaenda kutoa taarifa kuliko uchekwe ukiwa mzee unaambiwa una macho mikoa. Kuna kujikana kwenye mafanikio. Nilishawaambia ili uweze kufanikiwa unahitaji kuwekeza mambo mangapi? Matatu. Mambo mangapi?
Matatu.
Moja, muda. Mbili, pesa. Tatu, maarifa, ambayo ni nini? Elimu. Leo mzee Mikonzi anawahi saa 12. We nani kijana unakuja saa 1? Saa 12 yuko hapa kupatia nini? Maarifa. Jamani, huwezi kutoboa bila maarifa. Niwaambie kitu kilichosababisha leo watu wanaitwa level za 6, level za 7 hapa nini? Muda. Wekeza kwenye pesa, wekeza kwenye nini? Kuna mtu juzi amepokea hela hata kipeperushi hawezi kununua. Halo?
Hai.
Amepokea hela lakini ameshindwa kununua kipeperushi. Hivi unategemea hiyo biashara yako utaendelea kuongea na mdomo tu? Halo?
Hai.
Kuna mtu amepata hela leo ameshindwa hata kurusha tangazo. Naomba mnipigie makofi. Jana niliwaambia niko hapa. Na 50, nipigie makofi. Tushaanza safari. Hana neno, simama. Nakupenda sana binti yangu, Mungu akubariki. Huyu binti alikuja jana akakuta tangazo langu limezima, limeisha. Nikamwambia hana neno, hebu angalia tangazo langu. Akaliangalia akaniambia, kiongozi, hapa unatakiwa ukawe, kuna pesa imebaki shilingi 9,000, unatakiwa uweke shilingi 45,000. Nikampa shilingi 45,000, akashuka chini akaweka nini? Tangazo. Akaja akanisetia. Sasa hiyo na yeye alikuwa anaenda kuhangaika nini? Kwenye PV zake. Yuko na downlines wake. Umenielewa? Alinirushia tangazo mida ya saa 8. Nilikuwa zile simu siwezi kuzipokea. Zimekuwa nyingi sana. Lakini alitokea mgonjwa mmoja kutoka Pugu akaniambia nakuja. Mko hapo kituoni? Nikamwambia tupo. Yule baba kumbe ametoka Zanzibar. Amekuja kwa mwanaye ana pressure 200. Pressure ngapi? Amezunguka mahospitali yote. Wangapi leo mnataka kwenda kuchukua barua? Jamani, msifanye mchezo, hilo jambo lina majibu. Kuna mtu juzi kapanda level ya 5 na haji hapa darasani. Ni anatembea tu kwenda kupima huko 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 huko. Yuko Pugu, yuko wapi, yuko wapi, na anapima watu kweli. Alienda na poa alipima watu 60. Hebu piga 30,000 mara 60 ni shilingi ngapi? Alipata PV 500. Lakini dada mwenye mtoto yule pale alichukua barua akapeleka kanisani. Mwezi uliopita alipata PV. Tuna makanisa, tuna misikiti jamani. Wangapi mnaenda makanisani hapa kwenda kutoa barua?
Na mama wengine hamswali, hamsali, atakuelekeza. Halo, narudi kwenye makundi, naomba kabadilishe. Wewe unafanya biashara ya international, wakati unamfundisha mtu unatoa daftari hili hapa, ni makosa makubwa, si hatusomi hapa shule. Halo, naomba badilisha. Hivi ndio vikosa vidogo vidogo ambavyo tunafanya, sijui mnanielewa? Kila siku mnakula chipsi mayai za shilingi 5,000, unashindwaje kununua dayari nzuri ya shilingi 5,000? Na mama yule amekuletea tena dayari likubwa hilo hulimalizi, 5,000 tu. Halo, badilika. Kama unataka kuwa tajiri, badilika. Kutafuta pesa au ili pesa zikufuate ni sawa na kama uko kwenye wokovu. Umenielewa? Wokovu una hamna shida. Wokovu una kanuni yake, na hata kufanikiwa kuna nini? Kuna kanuni yake. Piga kila siku unauza hii dawa. Halo, kila siku unafanyaje? Unauza hii dawa. Kila siku unauza dawa ngapi? Mbili. Kwa siku 30 una pointi ngapi? Mia ngapi? Kampuni inakulipa shilingi ngapi kwa kusaidia watu kwa level ya tatu? 100,000. Na bado wewe huwezi kuinunua 14,000 ukaenda kuuza 14,000. Ndio maana mtu anayetaka 14,000 aje pale achukue pale, ile ni jumla. Wewe ukiuza hii dawa hamnaga duka lolote lenye hii dawa, na hii dawa imetoka China, na hii dawa inatengenezwa na asali, inatengenezwa na nini? Aloe vera, lakini inatengenezwa na nini tena? Karafuu. Siku 3, wiki moja, yule mtu yuko salama kabisa. Mimi juzi alikuja kaka mmoja anaitwa Devi, ametoka Muhimbili, figo zimefeli zote, ameambiwa figo zimefanyaje? Lakini tulimpa dawa kama 3 au 4. Jana ananiambia, my dear, niko salama kabisa. Mpigeni makofi. Achana na hizi dawa wewe. Sijui kinachokushinda ni nini. Wangapi mko tayari kwenda kuwapa watu taarifa waje wapime? Hebu nyosha mkono juu. Kuwa wakili wa kwenda kuwasaidia watu wengine nje. Watu wengine wanateseka. Mimi jana baba amekuja hapa na pressure 200. Hivi ushawahi kusikia pressure 200 wewe? Pressure 200 imesababishwa na mafuta mengi. Hivi unataka kuniambia ile dawa pale hospitali inaweza kutoa yale mafuta kama hujatumia hizi dawa hizi hapa? Nendeni mkaokoe maisha ya nini? Ya watu. Halo? Tumebakisha dakika ngapi? Uliza nani mgonjwa? Si mnanielewa? Hivi mnajua watu wanaumwa? Wamama mpo? Tupo. Hakuna watu wanaumwa na UTI na PID kama wamama. Hivi mnaelewa? Lakini wababa mpo? Wababa wako kwenye hatari ya kupata tenzi dume, na dawa zote hizi tunazo, kwa nini tusiwasaidie? Halo? Angalia jinsi watu walivyokuwa na pressure, watu wana sukari, mtu amekatazwa kula vyakula. Hivi unategemea ukimkataza mtu kula vyakula anaenda kuishi vipi? Nenda kampe taarifa, sukari hapa inapona. Sio, mnanielewa? Pressure hapa inafanyaje? Inapona. Nenda katoe taarifa. Hii ni huduma uliopewa na Mungu, kawaokoe watu. Wangapi leo mnaenda nyumba hadi nyumba? Mmeandika hapo tayari? Mbinu ya kwanza kabisa, ukitaka kupata watu, nenda wapi? So nenda kwenye mkusanyiko wa watu na vipeperushi vyako, nenda katoe nini? Taarifa. 2006 ni mwaka wa nini? Jamani, siku ya Jumatatu saa 12 hadi saa 1 tutakuwa tunasoma mafunzo. Kuanzia saa 2 hadi saa 4 hadi saa 3 ni wageni wanafundishwa tu.
Wewe utakuwepo kusikiliza mgeni wako amefundishwaje, sio? Mnanielewa? Lakini tukitoka hapa, huyu mgeni lazima ajiunge, maana mimi nipo. Nipigie makofi. Mimi nipo kwa sababu atapata shuhuda za nini? Za watu waliofanikiwa Eternal. Kwa hiyo lisali moja tutatumia shuhuda za watu wote waliofanikiwa. Halo, kwa njia ya projekta, si ndio eh? Jumanne ni kama kawaida, ni memba, alafu ni siku ya kusoma nini? Bidhaa, sio? Mnanielewa? Ukija na mgeni tutamfundisha, sisi hatukatai wageni, lakini special kabisa ni siku ya wewe kuja kusikiliza vizuri. Usinyanyuke ukaniambia na mgeni naenda kupokea, kwa sababu mgeni alikuwa ni nini? Siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatano kawaida saa 12 ni sisi hadi saa ngapi? Saa 2 mpaka saa 3 ni siku ya nini? Wageni. Tukimaliza wanapata ushuhuda kwa watu waliofanyaje, waliofanikiwa. Siku ya Alhamisi ni siku ya memba wote, tunapata elimu, sio? Mnanielewa? Ijumaa saa 12 ni nini? Sisi. Saa 1 wageni. Nimeona siku ya Ijumaa tuweke wageni kwa sababu siku ya Jumamosi mnajidai tunaenda kufua, si ndio eh? Si ndio jamani? Tunaenda kufanyaje? Kufua. Kwa hiyo siku hizi hapa naomba kariri, nenda kaalike, na ukiweza kuja na wageni wangapi? Sita. Nakupa shilingi ngapi?